Zabron amezungumza. GODFREY STEVEN anatuweka wazi kuhusiana na wimbi na ongezeko la waimbaji kumiliki studio, yani kufungua studio hili ambalo limechukua kasi kubwa sana, na hapa anayo ya kuzungumza kwa yule ambaye anafungua studio, lazima aweze kufahamu kwa nini anafungua studio na ikoje hii. Je, ni sawa ama imekaje kaje ongezeko la ufunguzi wa studio kwa waimbaji?
Yes my brother Boni, habari ya uzima kaka. Naomba nijibu swali hili kama ifuatavyo. Sio vibaya kwa mwimbaji yoyote kuwa na studio, ni jambo jema. Yawezekana maokoto yameingia nini, umeweza kuongeza studio kwa ajili ya kazi zako kwa urahisi. Lakini kwa upande wa pili pia sio lazima kwa sababu ni mwimbaji basi uwe na studio. Unaweza ukawa mwimbaji lakini tukashare baraka, ukaenda ukafanya kwa producer ili na yeye afanye baraka. Unaweza ukasema sinafungua then nitamuita aje, ni sawa, lakini linaingia swala la tatu. Je, una uwezo wa kumanage hivyo vitu vyote? Umeona? Sababu kuna mwingine anakurupuka anafungua tu studio then haelewi namna studio inatakiwa kwenda. Inakuwa ni loss, baada ya siku mbili tatu studio imekufa, maanake unakurupuka. So nachoshauri ni fungua kwa sababu ipo sababu ya kufungua, lakini isiwe sasa sifa kwamba ni lazima kila mtu anaitwa mwimbaji awe na studio yake. Ya sasa maanake kwa waimbaji wote tuliopo, kila mtu ana studio ya kwake, kila mtu ana studio ya kwake. Umeona? Inaweza ikawa shida, inaweza ikawa baraka pia. Kwa hiyo yote yanawezekana, inategemea tuna mtu amesimamia wapi. Ya, sio vibaya, lakini pia isiwe sifa kama hamna sababu.
Oh yes, fungua studio ukiwa na sababu za kufungua studio, sio sifa kufungua studio kama wengine wamefungua na wewe ukawaiga. Hili ni tatizo. GODFREY STEVEN anakwambia kwamba sasa kama waimbaji wote tukiwa tunamiliki studio inakuwaje hapa? Hebu tujaribu kujiuliza hapa. Lakini yote kwa yote ni jambo jema. Hongereni wote waimbaji ambao mko na studio zenu na kuendelea kufanya poa zaidi.